Kishege ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Maelfu ya vijana walijitokeza katika kambi ya jeshi ya Embakasi hapa Nairobi kujaribu bahati yao kupata ajira za kujiunga na idara ya jeshi. Vijana hawa waliokamilisha masomo yao katika idara ya NYS wakijitokeza kung'ang'ania nafasi zipatazo 350 za kazi. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Ndizo picha za simu zilizonakiliwa mapema leo nje ya kambi la jeshi la Garrison, eneo la Embakasi. Zaidi ya watu 7,000 wakifika hapa kutafuta nafasi za ajira baada ya idara ya ulinzi kutangaza nafasi kwa waliokuwa kwenye idara ya huduma kwa vijana NYS. Kutoka Bungoma, Baringo, Busia, Nyeri, Kakamega, Meru, Uasin Gishu, maelfu ya vijana walivumilia kibaridi cha asubuhi kujaribu bahati. Hapa wanaketi chini na kusubiri kuelekezwa na maafisa wa KDF, shughuli nzima ikianza na kuthibitisha stakabadhi zao, ikiwemo kujua iwapo walikuwa wamepitia NYS, iwapo wana alama ya daa chanya na cheti chao kimeandikwa walifanya vyema. Waliokosa kutimiza masharti yaliyowekwa wakiondolewa kwenye foleni.
What we are dealing today with is the NYS candidates, potential candidates, and also ex-NYS candidates. So for those who came, did not have those certificates of NYS, they could not qualify because we did the recruitment, the national recruitment in our counties.
Hata hivyo, baadhi ya wale walioondolewa walilalama kuhusu baadhi ya masharti yaliyowekwa.
Criteria ametumia leo ni ile kuna very good na good. Sasa watu wa from 2021 to 2023 waliandikiwa very good, but sisi wa 2019 tuliandikiwa good, of which hiyo imetutoa.
Recruitment ilikuwa free and fair. Kitu naweza taka kusema that hii ni mara yangu ya sita kujaribu, but kitu imenitoa ni very good. Yangu ni good, but walikuwa nataka very good.
Kwa nini watukatae sisi ye tumesomea plant operator na tumesomea KIBID na KIBID yenyewe ni ya serikali?
Waliokosa nafasi wakiomba serikali kubuni nafasi zaidi ndani ya idara za usalama na kuwapa kipaumbele, kwani baadhi yao wamesalia bila ajira kwa zaidi ya miaka 5. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.